WANANIKUJIA ui mwanake wa kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngesa mwena wa Limuru, Kiambu County, ũgwĩtwo Benso, ũrĩa wĩrĩga kwĩyoya kavindio akiuga atĩ ndangĩateithirie kairĩtu karĩagwo nĩ thuraku amu angĩakorereirwo angĩerirwo atĩ nĩ kũgeria ekũgeragia gũkahahama kĩmwĩrĩ. Nĩ arĩtie na akaumbũra atĩ thutha wa ũhoro kũnyaga o biũ nĩ araikara akĩingĩraga live na andũ arekũa magoka ho, rĩu agacũngĩrĩrio kuma nenda-inĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake. Oho akoiga atĩ nĩ eriraga kuona atiganirie kana kau gakĩrĩo amu nĩ kamũhoete ũteithio no akĩrega gũgateithia ona ge kana kanini ka mĩaka kĩndũ 4 kana 5. Akĩririkana tabarĩra cia njera-inĩ citũ iria eroragĩra, aririkana handũ hau akĩhahũka akiuga kaba ethiĩre wũi yũyũ akĩaria wũi.
Enyewe the world is cooked. Yaani hamkuniambia ukitrend tu kidogo hivi, hawa watu kuna venye huwa wanakutafuta. Yaani huwa wanakukamia. Hausikii jana saa 4 ya usiku na ilikuwa 47 ama 57, 57 nikaingia live. Hata haikumaliza dakika moja, haikufika na 58. Unajua nani alijoin hiyo live? KR. Nilikatia hiyo live hapo hapo. Hata kama poverty is the enemy. Hapana, niligoa goa. Nzuri sana.
Ehe.
Yeah.
Hebu tuambie unaitwaje na kama hapa ndio home ama ulikuwa mnatembea tembea tu?
Mi naitwa Inclined Benson. Hapa ndani na huku mbele kabisa.
Kunaitwaje?
Huku kunaitwa Gĩcagi kĩa Mwicigi.
Eh.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So hapa ulikuwa unafanya nini?
Hapa nilikuwa nimetoka tu kwa duka hapo. Nilikuwa nimetoka ku deposit do niende ninunue token ilikuwa imeisha.
Aha.
Yeah.
So ukikuja hivi hapa ndio ulichukulia hiyo video.
Hiyo video nilichukulia hapa.
Ulikuwa unajua itaenda viral?
Hapana, sikuwa nafikiria, nilikuwa najua watu kadhaa wataona, lakini sikuwa nafikiria itaenda viral hivyo.
Eh.
Eh.
So ulipata kasichana pale hivi. Ni ukweli kalikuwa kanakuliwa na siafu?
Kalikuwa kanakuliwa na siafu, lakini kwenye kalikuwa kamekaa kalikuwa kameondokea siafu. Lakini bado zilikuwa zinakakula sana. Like hakakuwa kajanja kajue kanafaa kaondoke kabisa.
So ni wewe kalikuwa kanaita ama tu kalikuwa kanaomba usaidizi?
Kalikuwa kanaomba usaidizi, lakini bado kaliniambia nikasaidie, lakini saa mimi niliona, nilifikiria tu nikaona hapa sina option.
Au kasichana unakajua?
Hapana, sikajui.
So ilikuwa masaa saa ngapi hivi?
Saa 5 asubuhi Sunday.
Eh.
Eh.
Wewe ukasema hapana.
Hata sikumwambia hapana, nili ignore tu nikapita.
Aki, ulifanya vizuri kweli?
Sikufanya vizuri, lakini watu wanafaa wanielewe. Juu sasa hapo sikuwa na otherwise. Juu hizo siafu, unajua siafu kwenye huwa zinakula mtu. Siafu ikikukula huwa inapanda hivi inaingia kwa nguo, si ndio? Siafu haina mabawa ati itapeperuka ikukula. Kama ni huku juu unaweza msaidia, si ndio? Lakini sasa huku itabidi umwambie atoe nguo ama wewe umtoe ndio umsaidie kutoa hizo siafu. Na ningepatwa na mtu hapo ati namtoa nguo nimtoe siafu, sasa hapo itakuwa ni mambo ingine.
Alikuwa msichana miaka ngapi hivi?
Sijui kama ni miaka 5 ama ni 4, sijui vizuri. Sikajui, lakini nikaa hapo.
So nini ilifanya useme wacha niachane naye?
Reason ilifanya niachane na yeye, huwa na watch nini video zako sana za Njera-inĩ Citũ, Jamba TV. Nilikuwa nakuona pia Inooro, nilikuwa nafuatilia sana. Hata ni budangu alifanya ni kuwe na watch hizo nini hizo video zako. Juu kuna time nilikuwa program tu yako ikitaka kuanza hivi, nikienda kutoka mzai ananiambia huwezi toka.
Kwanza watch Kibe.
Kwanza watch Kibe. Hapo unaweza jifunza vitu mingi sana na uone venye watu huwa unaweza jipata tu kwa shida na uko innocent. Ikabidi sasa hiyo kitu ndo ilitrigger kwa akili yangu vile tu niliona huyo msichana akikuliwa na siafu, alafu kwa hii barabara yote hakukuwa na msee, nikaona ikatrigger tu kwa mind Kibe. Nikaona hapana, acha tu nijitoe kwa scene.
Nimeleta story mingi sana za vijana ambao wamefungwa jela kwa sababu ya case za defilement. So hiyo ndio ulihofia ukaona unaweza patikana na defilement, mtu from nowhere aseme ulikuwa unataka kudefile Huo mtoto, attempted defilement.
Hiyo ningeambiwa ni defilement. Hapo huwezi jitetea, hakuna nini ama nini.
Na maybe hapa hivi kuna CCTV ama nini?
Hapa hakuna hadi CCTV. Unaona sasa kujitetea ingekuwa ngumu sana.
We?
Alafu kuna watu walikuwa wananiambia, unajua saa venye hiyo video ilienda viral, kuna watu walikuwa wanani inbox wananiambia ningekuwa nikijirekodi na mtoto nikimtoa siafu. Sasa unaona nimemtoa nguo ati najirekodi na yeye nikimtoa siafu. Unaona sasa hiyo nitashikwa na kesi mbili. Ya kwanza ni pornography na defilement.
Gani na gani?
Yeah.
We, anyway, so watu wamenitag sana akiniambia ati wewe ni student wangu mzuri, lakini mimi nitakwambia hayo mambo yanafanyika vizuri kusaidia, yes, lakini mambo ya defilement itafanyika, attempted defilement, na ni vizuri kujiepusha. Hii area kushaikuwa na kesi kama hiyo, maybe kijana ameshikwa ameshtakiwa na defilement hizi area?
Hapana, hakujai kuwa nayo. Mi nilisoma tu na jera Ineshito. Hata sijaisikia mambo ya mtu ameshikwa na defilement, isipokuwa tu jamaa mmoja tulikuwa tunafanya na yeye kazi, alikuwa amenielezea venye alikuwa amewekelewa kesi, lakini ilikuja tu Mungu akamsaidia, yeah, akawin.
So unafanya job gani?
Mimi nafanyanga job ya kuweka tiles.
Tiles.
Mjengo.
Wow. So side gani?
Kwenye tu nitaitwa job. Yeah.
Kwenye tu utaitwa job. So anyway, nimefurahia sana kupatana na wewe na ni vizuri kujikinga sababu you don't know what will happen in future, si ndio?
Ni ukweli.
Thank you so much na kwa kufuata Jamba TV na pia sisi tutakufuata TikTok. TikTok unajiitaje?
Inclined Benso.
Wewe unafikiria kufanya mambo ya online ama unafikiria nini? Like kufocus na ma online, market job?
Online na focus nayo kabisa, kila kitu ku market. Pia nimepata gigs kidogo kidogo.
Kupitia hiyo video.
Juu kuna boy fulani nilienda Limuru, nilikuwa nimeenda ku market video ya jamaa fulani. Sasa ni hapo Clean Shelf nikapatana na watoto fulani. Sasa huyo mtoto akaniongelesha akaniambia anko nibaie nini. Tukaenda na yeye kwa duka. Kwa hiyo duka huyo dem akanijua, akanirecord. Sasa sikuwa najua, akanirekodi nikibaia watoto food. Sasa kutoka hiyo time kuna venye hiyo video imeniokolea nikapata gigs. Huyo jamaa akanipea job.
So sasa umeanza kupata pata job through hiyo video.
Nimepata pata job.
Watu walikuwa wanaona in a negative way. Kuna wenye wamekwambia hapo hukufanya vizuri, maybe kutoka kwa hii community, watu wenye wanakujua.
Watu wengi sana. Kwa hii community ni watu wengine hawajajua. Lakini watu wengi wenye napatana nao wananiambia yenyewe hapo ulituchanua.
Wow. Tunakuwish all the best na ni vizuri kujikinga, mimi nitasema hivyo kwa sababu ningekupata jela hiyo ingekuwa story ingine. Unajaribu kuelezea watu kwa TV, si kufanya, si kufanya, you never know. Maybe mzazi wa msichana umemjua?
Hapana, sijamjua, lakini mtoto huwa namuona. Lakini saa nitajua venye tu nitawatrace wote. Alafu saa juu sistake sidhani ameona hiyo video. Juu kama ameniona angekuwa ashani approach kanichapia. Sistake huwa tunapatana.
Ah, sawa. Kama mtoto wako sawa.
Niliambiwa na mtu huyo ni yeye sistake.
Oh, okay. Sawa sawa. Anyway, no gũcemania na mwanake ũyũ etagwo Benso, oire video ya kuga atĩ ndangĩteithia kana kanini kena thĩna, no nĩ ha hena thĩna thĩinĩ wa society, nĩ gũteithia kũũru ĩ kana nĩ gũteithia wone ũru, nĩ gũteithia kũũru kana nĩ gũteithia wone ũru. Niĩ ngũthiĩ na mbere kũmwĩra arũme mwĩmenyerere, njera nyingĩ gũkũ bũrũri nĩ cia arũme. Wamoria nĩkĩ defilement, defilement ĩkinyĩte handũ ona niĩ ndĩ ta mũmemerekia ngoria nĩma maũndũ maya nĩ mahanĩkaga.
Rhino, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka kako hapa. Haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu, lakini juu how the world is cooked, hata siwezi msaidia juu nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia namsaidia, nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia namsaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi defilement. Acha tu siafu zimmalize bana.
Na mko na siku 14 kurudisha appeal kama hamkuridhika na uamuzi wa hii koti.
Ndio.
Hizo watoto Afrika Zinatupata ndani.
Tunalipa wapi mama?
200,000.
Where do we pay?
Wewe uko na 200,000?
Niko na 200 mheshimiwa.
200 gani?
Ndio hizi mheshimiwa, ndalipa.
200,000.
Wewe unaelewa hesabu?
200,000.
Eh?
200,000.
Laki mbili.
200,000.
Mnaongea kuhusu laki?
200,000.
Si afadhali mtunyonge basi. Afadhali mtunyonge.
Yo, nimereceive so much hate kwa inbox yangu. Sana sana mademu. Pia maboi. Kuna boy fulani ameniambia, kwanza wanaume wengine zi hapana. Wanaume wengine huwa wana reason aje. Sikia huyu vile boy alikuwa ananichapia ati ningejirecord nikitoa huyo mtoto siafu. Sasa huyu mzee ana reason aje? Ati nijirecord hivi nikimtoa siafu, ati ndo hiyo video nikiweza patikana na msee nikimtoa hiyo video nijitetee nayo. Hiyo akili bro, usivuke nayo barabara. Walai.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩgatu.